Nani? Wewe ni nani humu ndani? Wewe ni nani? Ondoka, toka, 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 toka.
Hapana, haiwezekani. Zima TV haraka sana. Wewe, siku nyingine nitakutandika, sawa?
Ye, ye, ye. Mtakuja kuniona mimi mtu mbaya sana.
Hebu kafanye kazi kwanza haraka sana. Kafanye kazi, zipo hapo nje.
Ondoka, nenda kulala. Leo hakuna kula leo. Leo hakuna kula. Hamtaki. Hii TV sio ya kwenu.
Nimeweza kuwa nazionaje? Bwana la kwangu mimi pilipili cheki. Mbona mimi na mawimbi? Ah, nenda huko.
Cheki mnazouzana zouzana. Ndio nini sasa hii? Marahaba, jambo.
Jamani, mwakumbuka.
Wanafurahia, siku nyingi hawajamuona.
Sawa.
Sasa nyie, hem, sikia, sikia.
Nyie mtulie sasa, sawa?
Ni kwamba Sara, hapa ndo nyumbani umefika. Alafu nyinyi mtamwelekeza utaratibu Sara wa kufanya. Sawa? Ni kwamba Sara umeingia tayari mjini sasa. Mambo ya kijijini yale acha kabisa kule kule. Mwelekezeni, tumeelewana?
Ndio.
Majukumu yote hapa mfahamisheni. Tunaenda kwanza PlayStation, baadaye tukirudi au utaratibu wote alishaufahamu. Kamkubwa.
Nitampa utaratibu wote. Haya, basi, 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 basi. Karibuni sana ndugu zangu, usiku huu ni sherehe kubwa, kuzaliwa kwa Judy.
Sisi tuna furaha.
Mgeni amefikia wakati mzuri sana. Sara amekuja na neema. Amekuja na neema wakati ambao anamshuhudia dada yake anafanyiwa sherehe ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Lakini kaka,
Ndio.
Mimi leo na furaha kubwa sana. Anafika wakati ambao tunamfanyia mdogo wetu sherehe na yeye akiwepo. Anaona dada zake wanafanyiwa sherehe. Na yeye siku yako itakuwa kubwa zaidi, kubwa kuliko.
Mgeni amefika siku ya sherehe yenyewe.
Wakati ambao tunafurahi. Cheers. Celebrate, celebrate.
Hongera, Judith.
Si nilishawaambia hamna kuwasha TV? Nani aliyekwambia uwashe? Mbona unakuwa kichwa ngumu kuelewa?
Hapana, haiwezekani. Mbona wenzako walishaelewa? Sisi kama kaka zako, mimi hapa kama kaka mkubwa, sawa? Na huyu mdogo wangu ambaye ni Ashifo na yeye alishawaambia kama msio mnawasha TV, kwa nini hamuelewi?
Kaka, naomba unisamehe, nilikuwa mwenyewe, wenzangu hawapo.
Hii dharau yako ana ninakwambia, sawa? Nitakupeleka pabaya. Wenzako walishaelewa, wewe umekuwa mgumu sana wa kuelewa.
Sitarudia tena kaka, naomba unisamehe.
Hapana, haiwezekani. Zima TV haraka sana. We, siku nyingine nitakutandika, sawa? Hebu kafanya kazi kwanza haraka sana. Naona kama vile kafanya kazi zipo hapo nje, kafanya usafi.
Ah, niambie ndugu yangu.
Shwari kabisa, mambo vipi?
Ah, safi safi kaka.
Ada, ila Ashifona wewe utulii kabisa nyumbani.
Nimeingia hapo kurekebisha mashine yangu kidogo.
Eti.
Eh. Nilikuwa nimeenda kupiga window.
Na wewe unapenda mambo mazuri.
Si unajua kaka mambo ya program. Nimebakia mambo ya kuweka nani hapa program hapa.
Safi sana.
Eh, ili mambo yakae safi.
Ah, sawa kabisa.
Hem, kwanza madogo wako wapi?
Ah, yaani kwambia Ashifo, nimetoka tu nje naangalia siwaoni.
Ah. Michael, yani mimi nikiwepo hao madogo hawatoki, hawaendi mahali yote, ni kupiga kazi tu.
Unajua nikwambie kitu Ashifo, unajua nimewazuia hata kuwasha TV, lakini huwa nakaza sana, lakini sijui kwa nini madogo hawaelewi jamani.
Ongeza. Yaani hapo sio kuwasha TV tu. Wasiwashe TV, kila kitu, yani kila kitu cha umu wanatakiwa wafanye.
Huo ndo mpango mzima.
Mimi na wewe kumbuka hapa ndo kwetu.
Hapa ni kwetu.
Wao sio kwa wanajidai kuwalipi.
Ah, sasa madogo, mimi ndo mtoto wa kwanza kuzaliwa hapa afu kafuata wewe.
Unawalegezea, wanatakiwa wafanye kila kazi hapa. Chai wamepika kwanza?
Chai bado.
Ah.
Yaani kila kitu bado hapo nakwambia Ashifo.
Yaani hapa ndo navurugwaga na chafuko aise. Kuwalisha tuwalishe sisi. Mimi kwanza hapo ushanichafua, mimi naondoka zangu niende kalale. Ondoke bana.
Alafu unasikia?
Eh.
Nilikuwa
Hivi movie mlichomea wapi? Kwa Ema. Hii movie nzuri, lazima niangalie mpaka mwisho.
Habari yenu?
Salama.
Sara.
Be.
Utaratibu hapa ndani si ulishapewa wote. Kwa na wewe umekuwa kama hawa ndugu zako ambao hawanisikizi. Hivi ni mara ngapi nimewaambia msiwashe hii TV? Hivi sinaongea na nyinyi? Kwa hiyo wewe ndio unakuja unawashawishi wadogo zangu mimi. Hivi wadogo zangu mnataka mniue au mnataka niwaue? Yaani humu ndani mmeshafanya kama vile sehemu ya watu kuwa wanakuja tu. Michael mmeshampanda kichwani na mimi nataka mnipande kichwani, si ndio? Piga na nani kwanza? Hivi kila siku naongea vitu ambavyo hamvielewi nyinyi. Wewe hivi wewe ni nani? Wewe ni nani humu ndani? Wewe ni nani? Ondoka, toka, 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 toka. Yaani mkirudia tena, ye, mtakuja kuniona mimi mtu mbaya sana. Amka haraka, zima TV, zima TV, zima TV haraka bana. Nishakataa masuala ya kipumbavu.
Kaka tusamehe.
Halo nyinyi? Nyinyi? Yeah. Pita huku, pita huku. Kwenda kulala, kwenda kulala, toka, toka, toka. Kula leo. Leo hakuna kula. Yaani kila siku mimi naongea unaambia acheni mambo ya kijinga hamtaki. Hii TV sio ya kwenu. Yeah. Ah, yeah. Mama, hemu wahi kidogo.
Waisha, tuna haraka.
Hapa sasa leo nyumbani mtakuwa vinasubiria. Lakini hapa da.
Hiyo haipo, hiyo haipo.
Yaani ni kuvishindisha njaa tu mwanzo mwisho mpaka vipate akili. Kuna kitu nakifikiria hapa. Yaani kama vipi, yaani aka kadogo tukatimue.
Ndio mpango mzima unaotakiwa sasa. Yaani natakiwa liwe zoezi endelevu, washinde njaa kila siku ili waondoke wenyewe, nyumba tuimiliki.
Viondoke.
Lazima washinde njaa.
Alafu nikitoka hapo nikifika nyumbani nawasha TV tu, maisha yanaenda.
Ndio nimekaa hapa lakini nasikia njaa. Hivyo usikii njaa?
Nasikia.
Kwa nini unakuwa na roho mbaya kiasi hichi? Kwani sisi wadogo zao?
Labda kwa sababu tunatofautiana mama.
Yaani tunaonewa humu ndani. Kwa nini wanakuwa na roho ya hivi?
Na TV yao ndo ameshakataa kuiwasha, tunakaa tu mkipweke.
Ngadi mama yangu.
Bora hata mama angekuwepo tusingekuwa tunanyanyasika hivi.
Labda tu tumwachie Mungu.
Watalipa siku ya mwisho. Sasa tukuta na roho mbaya.
Hivi vitoto ni vya nje ya ndoa. Kwa hiyo kuna wakati visituwazishe sana akili. Tukiamua kula tule, tukiamua kuvipa tuvipe, tukiamua visile visile, maisha yanaenda.
Yaani leo lazima washinde njaa, leo hatutaki. Sisi tumekula hapa, si ndio? Kwanza unajua tufanyeje? Ili iwe zoezi endelevu ili watoke pale nyumbani.
Tuishi kama vifanyakazi.
Nana, mbona mnaogopa sana akina kaka? Kwani wana nini?
Ni wakali.
Mimi hata usiogope, ila mimi hawaniwezi.
Subiri, wewe bado ni mgeni, subiri uone mambo yao yanayofanyaga.
Mimi nina uwezo mkubwa sana hata kuwazidi akina kaka. Huo ukali wao watawafanyia nyie, lakini mimi hawaniwezi. Sasa mimi hawa ni watoto wadogo sana, nitawaonesha mimi waletee ujinga.
Wewe unaweza kufanyaje?
Mimi na uwezo mkubwa sana kuwazidi.
Uwezo gani huo?
Mimi namba nyingine. Hebu nataka niwaoneshe.